Why is the DCP party so worried about Fred Matiang'i? Is this Jubilee's plan for their comeback through Fred Matiang'i? Guys, let's talk about the political tension in the mountain between two parties. I'm talking about the DCP party and the Jubilee Party. Now, as you know, these two parties zinatoka pale Mlima Kenya. And you know kwamba the Jubilee Party is the party ambacho kimekuwa pale Mlima Kenya even before the DCP party came into fame pale Mlima Kenya. And some people say that the DCP party has a lot of influence in the mountain. And now, Fred Matiang'i joining or coming into Jubilee Party kidogo inaleta ile confusion ama inaleta ile panic katika chama cha DCP pale Mlima Kenya. Now, I want us to look us into some 3 2 points why the DCP party is panicking. Number one, the DCP party has the fear of losing the ground. As you can see, right now the DCP party ndio inasemekana kwamba pale Mlima Kenya they have influence, wako na ground, wako na supporters wengi sana. And now like ikifika wakati wa kura maybe 2027, the DCP party might dictate who is gonna be the president ama ni nani atakuwa kiongozi hapa nchini Kenya. But on the other side, chama cha Jubilee kimekuja pia, kimeingia upya via Fred Matiang'i. There before ama tumekuwa tukisikia kwamba the Secretary General wa chama cha Jubilee amekuwa akimpigia upato sana Fred Matiang'i kwamba atawania kiti cha urais kupitia tiketi ya chama cha Jubilee. But as of now, honestly, the DCP party is fearing to lose the ground. Hata ukisikiliza vile Cleophas Malala alikuwa anasema kwamba Jubilee Party imekuja pale Mlima Kenya with only one mission: to destroy the stronghold of the DCP party and Rigathi Gachagua at large. Point number two, Matiang'i brings weight. Matiang'i brings weight. Fred Matiang'i there before was a cabinet secretary, and he was not just anyone else. He was a powerful cabinet secretary here in Kenya under the Jubilee government. Matiang'i carries a lot of influence. He has networks. He has respect also. Now, his entry into the Jubilee Party kidogo inapatia hicho chama cha Jubilee Party a new face. Tulikuwa kidogo tunasahau chama cha Jubilee pale Mlima Kenya, but right now watu wengi wamegundua kwamba chama cha Jubilee kimekuja with a new face through Fred Matiang'i. So kuna ile confusion kwamba kuna chama cha DCP hapa na kuna chama cha Jubilee hapa. Ni nani atakuwa anawika pale Mlima Kenya? So lazima kutakuwa na ile competition, na pia ujue kwamba the DCP party ni chama tu kimekuja juzi tu. Jubilee kimekuwa pale for years, na kimekuwa kikiongoza hapa Kenya. So kuna ile tension kwamba the DCP party is going to lose the ground and the fame, hata ile influence wako nao pale Mlima Kenya ni kama itaenda kuisha. Now kuna pia the third point ambao ni very very important point, the opposition iko confused. Right now the opposition politics is shaky. Every leader hapa kwenye opposition anaingia kwa kambi yake. Tumeona Kalonzo Musyoka yuko na kambi yake ya Wiper. Kuna Rigathi Gachagua yuko na kambi yake ya DCP. Kuna Fred Matiang'i pia tumesikia kwamba is going into the Jubilee Party. So Matiang'i joining Jubilee Party is a very very Matiang'i joining the Jubilee Party is a problem to some, but for him it's a way of finding relevance. Instead of being silent and isolated, now Fred Matiang'i looks like he has a say in politics, na kwamba yuko na sura mpya katika huu uwanja wa kisiasa hapa nchini Kenya. So kuna confusion pale katika opposition kwamba every leader pale anaingia kwa kambi yake yeye mwenyewe instead of them becoming one or instead of them uniting. Kuna vile wao kila mtu anaingia katika kambi yake.
So this brings a lot of confusion in the opposition. They don't have a say in the government right now because badala ya wakuwe na sauti moja, they can say or they can speak against the government. But as of now, tumeona kwamba kidogo kuna ile shaking katika hii opposition. Now, nataka ujue kwamba the DCP party is not about Jubilee only. It's about losing the ground. It's not about Fred Matiang'i. It's not, it's about losing the ground. Now guys, what do you think about this? Is Fred Matiang'i making a mistake by joining the Jubilee Party? Ama is DCP party overreacting? Let me know your views on the comment section and please don't forget to subscribe to the Republic Watch. Call me Lam Gekonge.